Yaani wewe mtoto wa kiume unalala unajibanabana, unalala na suruali, jinsi. Hamna bwana. Alafu mimi sipendi kulala na jinsi. Si uvue tu jinsi hiyo, vua tulale. Vua basi jinsi hiyo.
Kwani wewe jamaa unanitafuta nini? Mbona unifuatafuata sana? Eh? Na kama ulikuwa unataka mimi hapa nipalipie ungesema. Acha kunisumbua bwana.
Yaani wasema nisikusumbue upo kwangu katika geto langu. Kwani wewe usichokijua hapa nini? Wewe mtu mzima. Usichokijua nini? Mshenyento mara moja tu, yani mara moja. Usipendwe, usifatwe, nani? Rais mwenyewe anafatwa nyuma, we nani?
Sikuelewi unanishikaje miguu bwana?
Kwani usipendwe? Usipendwe kisa nini? Usipendwe na kuuliza. Wanapendwa watu kwa mawaziri, wewe usipendwe na nini?
Oya, nisikilize mwanangu, sawa? Hii michezo mimi mwenyewe naiweza, sawa? Usione mimi nakukalia kimya na kuheshimu. Tafadhali naomba ujiheshimu.
Hapa kukaribisha hapa nimeshakuheshimu sana. Yaani paka kulala hapa, kukaa hapa, kukaribishwa hapa, kula chakula cha hapa, yaani umeheshimiwa sana. Yaani umeheshimiwa, yaani vilivyo ipasavyo.
Unaona nichukuliaje mimi? Unaona nichukulia poa poa? Unanichukulia poa na kuuliza?
Unanitishia. Yaani kwangu umelala unanitishia. Na bado nimekuta unakoma, afu bado unanitishia. Kweli wewe kunitishia mimi? Hata tumekupa hifadhi sisi wenyewe, afu unanitishia.
Sasa ngoja nikuonyeshe.
Vipi? Unataka kuniua? Unataka unitolee bastola uniue, unaniweza? Hata kunichoma kisu. Unavaa shati. Kwa hiyo inamaanisha unataka uondoke usiku huu. Sasa unaenda wapi usiku huu? Nje kuna fisi, utakuja uliwe.
Mimi sio hivyo, umenielewa?
Vipi nini tena kingine? Vipi? Mchungaji? Haya. Tuambie sasa mwenzetu. Unasoma Mathayo ngapi mstari wa ngapi? Usije ukaniambia Mathayo 7 mstari wa 7 bure. Baba paroko. Baba paroko. Sasa unajua nimeongea, nimebembeleza sana mpaka nimechoka. Yaani kiasi cha kwamba mpaka malaika yenyewe ameshanionea huruma. Wewe nani? Kitu kidogo tubembelezane kama watoto. Mshenyento wa dakika moja tunaongea. Kweli ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Ndio hayo unakuta. Leo nataka uchomoe katika mtego wangu huko getoni kwangu. Sio kweli. Ndoano unaitega mimi hawezi akala chura kunyama. Tulale basi.
Habari za asubuhi dada.
Salama kwema.
Ah, kwema. Vipi umeamka poa?
Safi. Hamna usumbufu wote uliopata?
Ah, mna usumbufu wowote niliopata. Mbona nimelala sawa tu. Samahani. Hivi maeneo hayo kutakuwa kuna duka karibu? Nataka nikachukue mswaki.
Maduka yapo. Ila kuhusu mswaki usijali, nitamwagiza hata mdogo wangu. Wewe tu ingia ndani pumzika.
Vipi, hauna vinguo vichafu vichafu tufue?
Ah, nguo chafu sina.
Na zile ulizovaa jana.
Alizovaa jana, usijali. Usijali.
Chapilo na ujumbe wako.
Tulia hapa yenyewe. Oya. Ngoja nimsikilize dogo hapo hivyo kwanza. Baridi naku. Na ujumbe gani?
Sijui.
Kakupa nani?
Mtu swali.
Aya, nenda. Nimekukumbuka sana Chapwilo wangu. Nakuomba tukutane bondeni. Ah, kudade. Mwanamke wewe mpaka nikupe roho yangu ndo uelewe au?
Kevin! Kevin! Kevin!
Naam baba.
Njoo mwanangu.
Shikamoo.
Baba, jambo.
Sijambo.
Mwanangu, mbona umelala hadi sasa hivi?
Baba, uchovu tu. Tunajua mimi siku moja moja kunyanyuka labda kupumzisha.
Yaani mwanangu umelala hadi saa hizi? Mtoto wa kiume wewe.
Naelewa, ila ndio hivyo Mungu
Hivyo mimi ningilala haya maisha niliokutengenezeni ninyi, mngeakuta.
Tusingeakuta.
Sasa nasikia mjini huko umeharibu.
Mjini tuko mzee wangu tena ganzi kabisa, sitaki hata kupasikia. Ganzi ganzi. Yaani nilijua nitaenda huko nitapata mafanikio, hamna lolote zaidi ya sangu, bwana nirudi zangu Mbwinde huko kijijini. Nilime tu.
Sasa wewe mwanangu, maisha kijijini kweli utayaweza?
Itabidi tu niyaweze. Sasa nitafanya
Haya, nimepata taarifa hapa kama kuna mgeni amekuja. Dadako kunipa taarifa. Yuko wapi?
yule mgeni jana nimelala naye, leo asubuhi nikurupuka, nimeshaga saa ngapi, najua kufumbua fumbua tu macho, sijamuona kitandani. Ila ninavyohisi maana anaondokaga atakuwa kaenda kumtafuta mzee wake mtaa bondeni huko. Mzee nani?
Mzee nani?
Mzee Lala.
Ah, mzee Lala. Aha. Haya. Nenda kajiandae sasa twende shambani.
Na kwenda shamba. Hapo hamna mzee anataka kupalilia miboga. Ile miboga yenyewe unajua ina wadudu, mikono kono sijui nini, mimi hata sifagilii kuiweza.
Sasa mwanangu nilikwambia, sisi hapa maisha ya kijijini ni kilimo tu. Sawa? Maisha kijijini ni kilimo tu. Nilikwambia unaweza kulima mwanangu, umerudi hapa kijijini ukasema naweza. Sasa wewe sasa nakwambia jiandae twende shamba. Unaanza kuleta vituko vyako.
Mzee bwana, una mambo mengine bwana.
Haya, nasema jiandae twende shamba.
Na ile wala ndio hivyo, sijapenda wala nini. Miboga kila siku. Kazeeka ndio maana sura zinaje.
Jana siku hizi bwana ni matatizo kweli.
Changu kidonda, moyo wangu haufai hata kuona. Nimepanda kopa, nilizani nitavuna upendo mama. Kuna muda najuta hata kulikumbuka lako jina. Jina.
Purchase your tracks today.
Mapenzi ni maumivu eti, mapenzi ni mateso seti. Nimechomwa maumivu, simu haina betri. Mti wa matunda umepigwa mawe, mwishowe sandakalawe.
Kula chakula.
Siko tayari kula chakula. Yaani ni heri nife na njaa, ila sio kulala na wewe Kazembe.
Maumivu, umeondoka, umeniachia maumivu, maumivu.
Unajua chakula tunachokula sisi binadamu ndio kinatufanya tunaishi, tudumu kwa muda mrefu. Sasa usipokuwa hichi chakula, wewe unadhani tutaendelea kukaa hivyo na njaa mpaka lini?
Hata nisipokula na wewe utaendelea kunishikilia hapa hadi lini? Kwani unahisi nilikotoka hamna chakula? Nyumbani kwetu pia kuna chakula Kazembe. Lakini Kazembe, kumbuka mimi nina ndoto. Hata wewe pia una ndoto. Kwa nini unafanya haya? Na kila mtu katika ulimwengu huu anatamani afikishe ndoto zake alipojiwekea. Kwa nini wewe usiwe sababu ya kunifanikisha ndoto zangu? Kwa nini usinivumilie kwanza nikamaliza masomo yangu, nikahakikisha kwamba ndoto zangu zimetimia, ndipo nioe?
Inaumiza sana, sina budi kukubali. Walisemaga Waswahili, fata nyuki ule asali. Penzi linauma, mimi nimepata ajali. Umeondoka umenikimbia na kuwaga bai.
Purchase your tracks today.
Mti wa matunda umepigwa mawe, mwishowe sandakalawe. Ya nini nijisumbue wakati penzi kopa na mshahara.